Yule mama si anajua kama anafahamu kwamba mimi ni si askari, anajua kwamba mimi ni askari yule.
Eh, hiyo.
Sasa yule tutamfanya kama kitega uchumi.
Ehe, kafanyaje?
Mama Jafari nakwambia katoka kunipigia simu na kaishajua kama mimi mjamzito.
Nataka uniambie ukweli, hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ni ya kwako. Unataka iwe ya nani? Mimi niko na nani?
Na nataka nikwambie ukweli ambao sikuwahi kukwambia. Viungo vyangu vya kutunga mimba vimeharibika. Kwa mimi siwezi kumzalisha mwanamke yoyote yule.
Kitu ambacho umekuja ukakifanya wewe, kuja kuwapangisha hao. Hawa unawajua wanakotoka.
Naomba niambie. Mimba ni ya nani? Sikuachii mpaka uniambie.
Baba, mimi nimekuita. Mimi najua kabisa wewe huu mji huu hujui vizuri. Umenielewa? Wewe umekuja tu hapa, umefikia hapa kwangu basi. Lakini mambo ambayo unaokwenda nayo wewe mwanangu, mimi hata sikuelewi. Kwa sababu wewe umeshajiita wewe ndo nabii sijui, umejiita sijui nani. Uelewi huu mji unakwenda vipi? Eh? Alafu hebu angalia kitu ambacho umekuja ukakifanya wewe, kuja kuwapangisha hao. Eh? Kwa nini umewapangisha hawa?
Lakini baba, si ni wapangaji kama wapangaji wengine.
Sawa, wapangaji kama wapangaji wengine, mimi nalikubali hilo, na wao wanalipa kodi. Lakini moja, hawa unawajua wanakotoka? Umenielewa? Au unawajua wanakotoka? Au unawajua ndugu zake hao? Eh? Umeshawapeleka serikali za mtaa kwenda kuambia kwamba hawa bwana wamepanga kwa mzee pale? Hakuna. Na unaielewa serikali hii ya sasa hivi, mgeni yoyote yule lazima apelekwe kwa mjumbe, kwa serikali ya mtaa. Umeshawapeleka? Hakuna.
Tutawapeleka kama tatizo ni kuwapeleka, tutawapeleka. Ni watu ambao ni wanalipa hela vizuri, wako vizuri, hawagombani na sisi. Mimi na wewe baba tutaendelea kugombana kwa ajili ya watu nafikiri mpaka lini?
Hilo sasa umenikumbusha hapo umenikumbusha. Kwa sababu mimi na wewe hatuelewa. Hivi hebu lichunguze ile neno. Kwa nini mimi na wewe hatuelewani? Mwanangu, kwa nini hatuelewani?
Sawa baba, mimi kwa hilo la kufuata utaratibu wa kisheria mimi nimekuelewa. Nitakachofanya mimi nitazungumza nao hawa. Nitakapozungumza nao nitawaambia wapige picha, twende serikali za mitaa, twende na kwa mjumbe, wawe wana zile mikataba zetu ambao wao watakuwa wako kisheria. Mimi hilo sina neno nalo. Wala hilo wewe usikutie mashaka baba.
Ndio.
Zagazaga, kiukweli umenikosea sana. Na mtaa wote wanajua kwamba wewe umenikosea. Lakini mimi kama mwanaume nikasema hebu ngoja nitulize sasa jaziba zangu. Sawa bwana, nikutafute tukae tuzungumze. Na jambo kubwa nataka nilijue kwanza kutoka kwako.
Ndio.
Hivi kipindi kile wakati mimi namchukua Faudhia kwa mke wangu, na wakati ule alikuwa tayari ni mjamzito. Hivi wewe kama mwanaume mwenzangu, kwa nini hukunifuata na kuniambia bwana, huyu mwanamke ana ujauzito wangu? Ili na mimi nikae nikijua kwamba mtoto atakayezaliwa si wa kwangu. Ili sekeseke lote lilotokea hili lisingetokea. Kwa nini hukufanya hivyo?
Kwanza naendelea kuomba radhi kama nilivyoagiza wazee wengine waje niombe radhi. Mimi Faudhia alikuwa ni mwanamke wangu wa kwanza, bado mdogo kabisa. Lakini wakati ule kipindi kile mimi bado kijana mdogo, sikuwa na uwezo wa kumsaidia chochote, ni yale mapenzi ya utoto utoto tu. Lakini kwa sababu yeye alikuwa tayari mwali na mimi tayari nilikuwa mtu mzima nimeshabalehe, yakatokea kutokea. Wakati anapata ujauzito aliniambia kama mimi na ujauzito, lakini mimi nikawa sina uwezo wa kumwambia azae kwa sababu siwezi kulea mtoto. Kwa hiyo tulishauriana, nikamwambia nenda akatoe, lakini akaniambia hawezi kutoa kutokana na imani ya dini na mambo ya kiserikali hivyo, na mimi niliunga mkono, lakini sasa mimi sikuwa na mamlaka mengine tena. Baadaye nilisikia Faudhia anaolewa na wewe, basi mimi nikawa naishi tu hivyo hivyo.
Lakini nilikuwa nafahamu kama Fauzia ana mimba na nilikuwa nafahamu kama Fauzia ana mtoto wangu. Ila kwa sababu kulikuwa hakuna mtu mwingine anayefahamu, hakuna mtu yote alikuwa akijua zaidi ya mimi na Fauzia, mtoto mwenyewe alikuwa ajui. Tukawa tumeliacha tu ili lipite. Kwa hiyo mimi niombe radhi kwa hicho, lakini hakuna zaidi ya hivyo.
Lakini mimi hapa napata kizunguzungu hapa. Lakini kwa nini wewe unawang'ang'ania hawa lazima wakae humu? Eh? Kwa nini? Wewe una faida nao gani hawa watu?
Baba, mimi hao wananisaidia. Wao si unaona hela yao ndio. Sasa utawafanyaje wakati wao wameshalipa pesa?
Lakini ngoja kwa ngoja.
Tutaendelea.
Unajua kuna jambo moja umeliongea hapa linaniingia akilini. Unajua wewe umeishi sana kijijini. Mjini hapa, yani mjini hapa huyajui mambo ya hapa mjini kabisa kabisa kama nilivyokuanzia. Hili la serikali ya mitaa na kuwapiga picha wale. Umefanya jambo muhimu sana. Yaani katika siku zote hizi unaniudhi, lakini hii umefanya jambo la maana.
Ya mimi nitawaambia na hawawezi kukataa kwa sababu wananisikiliza mambo mengi. Tu ulisema walime huku unaona wamelima.
Ni kweli.
Mimi nikiwaambia wananisikiliza kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba wao.
Alafu pale niliwaambia wasije wakafulia hapa, bado wanafulia hapa.
Hawafulii, si unaona hapa imekauka. Baba, mimi kila unachonielekeza mimi sinafanya. Kwani wewe shida yako nini? Sio kwamba nawang'ang'ania, mimi najua hawa wanatusaidia, wananisaidia sana mimi.
Hilo sawa, mimi nimekubaliana na wewe. Hivi ile kazi yako ile ya nani ya uchungaji ile bado unayo au umeshaiacha? Maana siku hizi sikuoni kutoka toka.
Unajua baba, hii swala hebu niachie mimi. Haya masuala ya unabii ni mimi Mungu mwenyewe amenionyesha.
Eh?
Sasa wewe ukianza tena kuanza kuniingilia kwenye hayo mambo sasa baba unaanza kufanya mimi hapa mjini mimi na wewe tuwe maadui kuliko hata hapo mwanzo.
Basi tuache baba, basi tuache.
Wewe niache tu niwaambie hao wapige picha tu tunani.
Basi baba. Basi babangu basi. Basi. Kama nimekukosea mimi basi tuache. Tuache. Usiingilie sana basi. Basi wacha mimi niko ndani au.
Sawa.
Kosa ninaloliona mimi, ndio maana nikakuuliza kwamba wewe kama mwanaume, sawa bwana, ulipaswa kunifuata. Ungekuja kiume hivyo hivyo kwamba mzee, samahani bwana, mimi huyo mwanamke ambaye umemuoa, sawa bwana, ana ujauzito wangu, ili mimi nikae nikijua kwamba atakayezaliwa hapa si mtoto wangu mimi. Hebu fikiria kichwani mwako, nimekaa nimetunza mimba nikijua kwamba ni mimi ndo baba wa huyu mtoto. Amezaliwa Subira mpaka amekuwa umri ule, nimepeleka shule, nimesomesha mimi. Leo hii mnanitia aibu kuonekana kwamba si mtoto wangu. Huoni kama unanidhalilisha mwanaume mwenzio? Zaga zaga. Mfano ingekuwa ni wewe sasa, tulihamishe hili kwamba liwe sasa upande wako wewe. Hebu lifikirie vizuri. Ungekuwa ni wewe ndo mimi sasa, alafu mimi ndo nimekufanyia wewe hivyo.
Uko sawa Bwana Makoti, lakini mwenye matatizo alikuwa Fauzia, sio mimi. Hivi mimi ningekurupuka nije kwa Fauzia au nije nyumbani kwako, nije nikwambie huyu mwanamke ana mimba, ana mimba yangu, uone kama nilikuwa navunja ndoa? Ilikuwa kwa kweli ilikuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi sikujua Fauzia alikuwa na akili gani au ana mipango gani. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni vigumu mimi kuja kwako kuvunja ndoa, ingeonekana mimi bado mwanamke namtaka na amepata mwanaume anataka kuolewa, mimi navunja ndoa yake, na mimi nilikuwa sina uwezo wa kumuoa kwa kipindi kile. Bwana Makoti, haya yote tuyasahau. Kwanza nakuomba ufahamu kwamba mimi sijajulikana kama mtoto wangu Subira ili nimchukue, ili nikunyang'anye haki ya uliokuwa nayo wewe ya kummiliki Subira. Mimi limetokea la kutokea, tunakubali Subira ni mwanangu, lakini Subira bado yuko chini yako, chini ya mamlaka yako, uamuzi wako na chochote unachokihitaji kutaka kama mzazi unakifanya. Mimi kweli Subira tayari atakuwa tayari akili yake imeshachanganyika kwa kusema kwamba kumbe baba yangu ni zagazaga, lakini limeshatokea Bwana Makoti. Ni mimi na wewe kushirikiana kwa chochote. Mimi niko tayari, lakini mimi si muhitaji Subira nimchukue leo hii atoke mikononi mwako kiasi kwamba wewe tayari akili yako ilikuwa imeshawekeza kwa Subira kwa kila kitu. Kama wanaume,
Sawa, sawa kabisa. Umezungumza vizuri sana. Ingawa tu kwamba haiwezekani watu sasa hivi wakabadilisha mawazo yao kwa sababu tayari washajua kwamba ni mtoto wako. Na ndio maana nikasema kwamba nitaka nikuulize tu kuhusiana na hilo tu kwamba kwa nini hukunijulisha kipindi kile, kwa sababu imeshatokea sasa dhahama kubwa, tunadharaulika, tunaonekana sisi tuna share share tu wanawake na nini. Kwanza mke wa Chepe umeachana naye?
Hilo ni tatizo, hilo ni tatizo bwana.
Yule alikuwa nani, Mzee Makoti, yule alikuja kuchukua nguo mle ndani. Mimi naomba tu Bwana Makoti kwamba maji imeshamwagika, hawezi tena kuzoleka. Ni mimi na wewe kushirikiana ili turudishe ujamaa, undugu wa karibu kwa ajili ya huyu Subira. Mimi sihitaji kuingia katika familia yako, mimi na mambo yangu na kila kitu, lakini kwa chochote kile kinachomhusu Subira, basi kwa lililotokea lazima tukabiliane nao.
Mama.
Abe.
Uko? Angalia kwa sikuoni. Maharage. Ila si maharage.
Si ndo unayapenda. Au umeshabadilika tena? Unaniita we mama.
Mama bwana, nimeongea na Jafari. Kila kitu kiko sawa. Na akakubali kunioa. Ila kwa sharti moja tu. Nikubali kutoa huu ujauzito, niolewe naye, au nibaki na ujauzito wangu, ndoa hii.
Karibuni.
Ya, tunashukuru dada. Za hapa.
Salama.
Ya, kama unavyotuona mimi na mwenzangu hapa ni maafisa wa benki. Tumekuja kufuatilia deni la nyumba hii hapa ambapo mwenye nyumba bwana Matatizo alichukulia mkopo shilingi milioni 30. Kwa hiyo tukaona kwamba tangu achukue mkopo hamna namna yote aliyofanya kwa ajili ya kurejesha. Sasa tukasema inakuwaje? Sasa kama taasisi tukasema bora tuje kuulizia kwamba tatizo ni nini hasa. Unaona?
Samahani kwanza. Nyumba hii.
Sisi tulikuja tukafanya na nani tukaangalia kwa
Jamani. Kwanza naomba niwaambie kitu. Hii nyumba sio ya matatizo. Naomba hilo mjue. Haishi hapa kabisa. Pili, yeye amekujaje, mmempaje mkopo wakati hii ni nyumba ya familia?
Sikiza dada. Sijui kama nani wake labda, wewe nani wake?
Mimi ni dada yake Matatizo na ndo ninayesimamia hii nyumba. Hii nyumba ni ya urithi. Tuko watatu, mimi, Matatizo na kakaangu mwingine. Sasa imekuwaje amekuja yeye peke yake, mmempa mkopo?
Sikiza, sisi tulikuja hapa tukafanya survey yetu kama maafisa wa benki, tukaona kwamba inafikia vigezo vyote. Unaona? Cha msingi akaturidhisha.
Sijawahi kuwa upande wako, lakini hii ni mara ya kwanza nitakuwa upande wako. Hiyo mimba haiwezi kutolewa. Huyo mtoto atazaliwa na mjukuu wangu nitamlea. Kwani wewe kakulea nani? Kama vipi niko tayari hiyo ndoa ife, lakini hiyo mimba haiwezi kutolewa katu. Ife tu hiyo ndoa, potelea mbali.
Mama leo wewe mama leo unaamua ndoa ife kwa sababu ya hii mimba. Wewe ndio uko unasema hutaki aibu, unataka mimi niolewe na Jafari. Jafari kakubali kunioa, sasa hivi unanigeuka. Unaona bora nibaki na hii mimba nikose ndoa. Nikae nyumbani na mimba, si ndio?
Mwanangu Subira, ni bora aibu ya kutokuolewa kuliko aibu ya kuua kiumbe. Maana si jamii itakuangaliaje? Kwanza kabisa dini yako hairuhusu hicho unachotaka kukifanya. Kesho utakuwa mgeni wa nani? Hata serikali yako hairuhusu mwanangu. Na ndio maana nilikuwa nakwambia Subira madrasa. Lakini unaingia chumba hiki unatokea hiki hiki mpaka umeacha. Laiti ungelesoma madrasa ungejua madhara ya kuua. Wewe mwenyewe ningekuua saizi usingekuwa hapa. Kumbuka na mimi niliolewa na mimba ya babako Zagazaga. Na nililinda, sijasubutu kuitoa. Nililinda ndoa yangu na nilikulinda wewe. Na wewe nataka hivyo hivyo ulinde hilo tumbo lako na ulinde ndoa yako kwa Jafari. Kama itakuwa hivyo, lakini sio kutoa.
Hivi mama, unataka aibu iliyokukuta wewe nirudie na mimi, si ndio? Eh? Mimi siko tayari kuzaa nje ya ndoa.
Kwa aibu gani?
Acha niolewe na Jafari nitoe mimba. Kama mimba nyingine nitaipatia ndani ya ndoa ya Jafari.
We, Subira kwanza, hiyo sio aibu. Baba yako tu sio muelewa. Kwa aibu gani? Yeye amenioa, amenikuta mimi zamani niko na baba yako mzazi na tayari na uo ujauzito. Kwa aibu gani? Sikutoka nje ya ndoa mimi. Fikiria na ulitafakari hilo. Sikutoka nje ya ndoa. Sijui unanielewa? Nasemaje? Nataka hicho kijukuu kizaliwe panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu na nitakilea. Anakula kiasi gani wa mtoto kishazaliwa? Kama vipi ndoa naife. Potelea mbali, narudia tena. Sitaki utoe. We, hebu njoo. Na kuongea unisikilize. Sasa kinachokukimbiza kitu gani? Kinachokukimbiza kitu gani?
Kila vielelezo vyote vipo, tumeenda kule tumeangalia kila kitu kiko sawa.
Hivi hapa.
Tukampa mkopo.
Na vingine hivi hapa.
Unaona eh?
Hivi hapa.
Hayo makaratasi yenu mimi hayanihusu. Nyinyi kama maafisa mnashindaje kuuliza nyumba hati sio jina lake? Nyumba hati ni jina la mtu mwingine. Mmeshindaje kuuliza yeye yupo na kina nani?
Sikiliza dada.
Na kwa nini sisi hatujasaini mmempa mkopo? Milioni 30 nyinyi mnaona ni ndogo? Hii ni nyumba ya urithi. Amini kakae wapi? Haya, mnakuja kunidai mimi ili nifanye nini?
Dada kuwa mpole kwanza upate maelekezo.
Mngeweza nyinyi? Nyinyi mngeweza? Kirahisi rahisi kama mmepanga njama ya kuja kuiuza hii nyumba, mmefeli. Mtafuteni matatizo aliko, mpelekeni jela. Hii nyumba haiuzwi. Hii nyumba ni ya familia. Mimi sina taarifa mmempaje mkopo.
Sawa. Sisi hatukuja kulumbana. Tumekuja kwa nia njema tu kutoa taarifa. Sasa cha msingi huyo matatizo ndugu yako mtafute, uje naye. Tuje tuzungumze pale, kwa sababu bado hata kama ukiongea namna gani, deni liko pale, nyumba itauzwa. Kwa ukali usaidie, sawa? Kwa sisi tunaondoka, hizo taarifa mfikishie, sawa.
Hii nyumba haiuzwi, haiuzwi hii nyumba. Na mimi muda kumtafuta matatizo sina.
Sikiza dada. Hati imeandikwa jina la matatizo. Kwa hiyo unaposema kwamba sijui ya kuja kushirikisha nini, tunajua sisi nyumba ni ya matatizo. Kama yeye ni mwenye nyumba na kaleta hati yake ambayo ni halali, tumeithibitisha. Tatizo liko wapi? Unaona? Tumekuja kutoa taarifa kwamba nyumba yenu ipo hatarini kuuzwa. Kwa hiyo sisi hatuja kulumbana. Sawa dada? Hilo tu. Kwa sisi turuhusu tuondoke. Sawa. Tafute matatizo uje naye.
Nendeni tu, nendeni, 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 nendeni.
Sawa dada. Sisi hatuna tatizo. Okay.
Mtafuteni tu huko kwa babani, naweza mkampata matatizo.
Dada, lakini inabidi ukae na ndugu yako vizuri uongee naye.
Jamani, huyu matatizo mbona kama matatizo jamani? Majina mengine sio ya kuwapa watu jamani. Sasa kaitoje matatizo, matatizo kila siku anaita matatizo jamani. Milioni 30 jamani, kaipeleka wapi? Na hiyo hati kafanya fanyaje mpaka kaipata jamani? Kaenda kubadilisha majina kaeka matatizo. Ha! Kweli haya matatizo.
Mume wangu, mimi kwa nataka tuzungumze kidogo. Subira, ndoa ya Subira inakufa.
Kwa nini? Baba yake amekataa? Mzee Zagazaga amekataa?
Hapana baba Subira. Sasa tena katika hili swala namuingizaje Zagazaga? Zagazaga mimi si nimemuona. Hata wewe pia ni baba yake Subira, kwa sababu umelea mimba, umemlea Subira mpaka hapa alipofikia. Una haki ya kufahamu kila kitu na una haki ya kupewa heshima zako zote zinazostahiki kwa Subira.
Mama Subira unaanza kunitibua. Unajua nilishaanza kuwa mtulivu kabisa, mtaratibu na sitaki kabisa kuwa na vurugu sasa hivi. Lakini sasa unaanza kunitibua. Nimekwambia kuhusu Zagazaga aelezwe habari za Subira kwa sababu ndo baba yake. Wewe habari za Subira kuja kunieleza mimi zinanusu nini? Mimi Subira mwanangu. Na mtoto anaitwa Subira.
Lakini
Hakuna cha lakini. Habari za Subira kamueleze baba yake Zagazaga. Mimi anahusu nini?
Kama baba yake amekataa, nani huyo mwanae Subira kuolewa na mwanangu mimi Jafari, basi sawa kama kakataa. Ndio maana nikakuuliza Zaga Zaga amekataa, amegoma. Unataka kuanza kunieleza habari za Subira zinanusu nini?
Lakini unajua mume wangu unavyofanya sio vizuri. Unajua lakini Mzee Makoti, hivi wewe ni mtu gani usikubali toba? Eh? Unataka sasa mimi nifanyeje mume wangu? Yaani umejitoa kabisa kwa Subira, huna hata habari eh? Wakati umelea mimba, umemlea yeye mwenyewe mpaka pale alipofikia, ni mtoto wako yule. Usimkatae kama hivyo mzee Makoti, sio vizuri.
Hiyo kauli kwamba yule ni mtoto wako mimi ndo siitaki. Kama kuna mengine ya kueleza eleza. Lakini hiyo kauli kwamba eti yule mtoto wako mimi sitaki.
Shangazi, Matatizo kachukua mkopo.
Kachukulia nini mkopo?
Tena asipokuwa na adabu kachukulia nyumba mkopo. Wewe mimi shangazi, wewe mkopo nyumba ni yako, nyumba ni yako.
Siwema, Siwema, Siwema.
Siwema. Hebu kwanza kaa.
Siwema.
Niache kwanza nimfundishe adabu huyu. Nyumba hii yake mpaka achukulia mkopo.
Siwema.
Siwema, usipandishe mashetani, usipandishe mashetani. Najua wewe una mizimu ya mababu zake na baba, lakini usije ukanianzishia mimi.
Nataka uniambie mkopo umechukua kwa sababu gani na kwa nini umeweka nyumba?
Sasa nikwambie nini Siwema?
Matatizo. Umefanya matatizo, umefanya makosa hapa tena ndio umevunja, yani sijui nisemeje.
Nisikilize. Shangazi, naomba mnisikilize kwa umakini. Mnisikilize kwa umakini. Siwema, please. Wewe ni dada yangu. Wewe ni dada yangu na wewe ni shangazi yangu. Ni kweli nimechukua mkopo.
Unamsikia?
Nisikilize basi Siwema.
Ngoja tumsikie kwanza.
Lakini sijachukua kwa nia mbaya. Nimechukua kwa faida ya sisi wote.
Kwa nini hukutuambia?
Hukutushirikisha?
Wasingekuja wale maafisa sisi tungejuaje?
Tena ni mbaya, matatizo ni mbaya, matatizo ni muuaji.
Siwema, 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 hichi kikao kinaweza kisifanyike.
Hebu ongea hoja iliyokuleta.
Subira ana ujauzito na ujauzito wenyewe sio wa Jafari.
Kama maafisa wameshaanza kuja hapa ndani, kuna usalama wa nyumba hii kweli?
Kuna kitu nyinyi hamjui, hii nyumba mimi ni ya kwangu.
Au sio?
Haki ya Mungu nawaambia.
Mimi nataka tuandamane.
Hivi mnajua kama maandamano hayaruhusiwi kabisa?
Inategemea. Maandamano yanafanyika kwa mtu ambaye hana uzalendo na wenzake.
Yule mwanamke ni mjamzito.
Kama Subira ni mjamzito, kinachofuata ni ndoa.
Tafadhali Mzee Chepe, naomba uache unafiki. Hivi unafahamu kwamba ujauzito ni nani?
Matatizo anaweka rehani nyumba, wewe upo kweli?
Najua wewe huwezi kumfanya kitu chochote Matatizo. Mimi niachie mimi hilo swala.
Masuala ya wewe kujifanya kwanza hapa nyumbani kwamba wewe unahusika na hii nyumba yameisha leo.